Vipawa vya rohoni. Ukiwa na sayari hii kwenye birth chart yako kwenye nyumba ya 12 ama hata ikiwa kwenye nyumba ya kwanza, ya pili ama ya tatu, ama tuseme nyumba yoyote ile, si lazima zote ziwe kwenye nyumba moja. Unaweza kupata maybe iko kwenye nyumba ya kwanza, ingine iko nyumba hii hii. Jaribu kufuatilizia, nimeweka video kutokea kwenye nyumba ya kwanza hadi saini nyumba ya 12. So South Node inasimamia vipawa vyako vya kale, yani your past life, na hizi ndio vipawa ambavyo utavipata katika jamii. Aya, Neptune inasimamia psychic gifts ambazo utazipata katika ulimwengu huu. Moon inasimamia uwezo wa kuponya watu, na Jupiter inasimamia talanta zako na pia utajiri ambao utapata kupitia talanta zako. So ukiwa na South Node in Pisces, gift zako ni deeply intuitive. Intuitive ni njia moja ya kufanya nini? Kupata ujumbe kutoka kwa Mungu ama kwa universe kirahisi sana. Pia una uwezo wa kuheal watu kirahisi kupitia nini? Kuabsorb na kuelewa watu. Unapata umekaa na mtu unamsikiza, unasikiza historia ya mtu mpaka unaanza kulia, unaumia wewe. Ina maana una absorb hisia za mtu na we hujui. So unasikiza tu, ukitoka pale unaanza kulia, kama vile unaweza kuwatch movie hivi ukatoka hapo ukalia, umeabsorb yote hayo na umepata kufanya nini? Kuheal. Pia wewe ni dreamer, una uwezo wa kuinterpret dreams na una uwezo pia wa kupata dreams, yani kupata ndoto, ujumbe kutoka kwa ndoto. Pia wewe una uwezo wa kuchannel energy za watu, yani una channel energy kupitia muziki. Ukisimama hivi ukianza kuimba watu wanafunguka, eh? Kwa kuchora ama poetry, unachora kitu mtu akiangalia hivi anasema wa na kweli. Ama unaweza kuwa ni mwalimu ama guide wa rohoni. Naturally wewe ni empath, na most empath unapata wanapatana na narcissist ili waweze kuwasaidia kujifungua. So narcissist akikushinda, haya wewe pia unatano unakuwa narcissist. Haya, tuangalie Neptune in Pisces. Neptune in Pisces, psychic gifts zako ina maana wewe you are highly clairvoyant. Highly clairvoyant ni uwezo wa kuona rohoni, eh? Pia uko highly intuitive. Highly intuitive ina maana una uwezo wa kupokea ujumbe kutoka kwa universe kirahisi sana. Pia uko deeply empath na collective connection, una uwezo wa kuhisi energy za watu wengine kwa urahisi sana. Pia you are highly telepathic, una uwezo wa kujua kitu kabla ikijatokea. Pia unapokea prophetic dreams, una uwezo wa kupokea ndoto ya kitu ambacho kinaenda kutokea. Tuangalie Moon in Pisces. Moon in Pisces unaponya wenzako kwa kuwasikiza bila kuwahukumu na baadaye kuwapa counseling ama therapy. Una uwezo wa kuponya watu kupitia miziki ama maneno ama art. Pia una uwezo wa kuguide wenzako kupata amani ndani mwao kupitia meditation ama spiritual practices kama kuomba, hizo spiritual practices ambazo mnazijua tu. Wewe unaponya watu kupitia maji na physical care kama massages, vitu kama hizo. Tuangalie Jupiter in Pisces. Jupiter in Pisces, natural talent zako ni profound intuition, yani wewe intuition yako iko very high. Empathy abilities ni uwezo wa empathy ni mtu ambaye ana huruma sana, kusaidia watu, kutembea na watu, vitu kama hizo. Unajua kitu ambacho kinaenda kutokea bila hata hicho kitu kutokea. Pia uko na uwezo wa kuwa artist, music teacher, yani naturally wewe ni healer. Na una uwezo wa kuadapt kuenda, ukienda Ulaya ama nchi yoyote ile una adapt kirahisi sana ukishafika kule. Wewe ni mtu ambao unafanya spiritual work yako kupitia charity groups. Yani wewe pesa yako, Pisces ni yule mtu ambaye ndio apate utajiri lazima ajifundishe kutoa. Kutoa ni moyo wala si utajiri, vitu kama hizo. So lazima ujifundishe kutoa. Ukishatoa pap, ndio kama umeweka spark magnet ya kupokea. Hiyo ndio kitu yenye iko ukiwa na Jupiter in Pisces. Kumbuka Jupiter in Pisces ipo nyumbani, yani give you shall receive. Mm? Alafu kazi zako zitakuwa kufanya mambo na charity work, spiritual work, mambo na anything about kusaidia saidiana, unafanya vizuri sana hapo. Mambo na hospitalini, mambo na counseling, mambo na therapy, utafanya vizuri sana hapo. Na hiyo sign pale inaudhi sana. Anyway, pia ukiwa na Jupiter in Pisces, kutoa ndio kupokea. Wewe utajua pesa zako zitakuwa zinakuja in unexpected ways, yani wewe hujui zinakuja tu. Ukiomba Mungu nisaidie, nisaidie, vinashuka. Wewe practice zako za spirituality ukiingia kwenye practice za spirituality sana sana zitakusaidia kuleta fedha. So I think nimeongelelea hizi sayari kuanzia nyumba ya kwanza hadi nyumba ya 12. Ikiwa maybe una hizi sayari maybe kwa nyumba tofauti tofauti, unaweza kusikiza kuanzia nyumba ya kwanza hadi sahii nyumba ya 12. Fuatilizia video zangu ili upate kujua na kufahamu vipawa vyako vya rohoni, talanta zako ambazo uko nazo naturally, ili upate pia kujisaidia. Na kama una maswali maybe unahitaji kujua, oh dada, mimi nianzie wapi, nifanye nini? Karibu sana. Huduma zangu na malipo iko kwenye profile link. Namba yangu ni ya WhatsApp, unaweza kunitafuta WhatsApp tukapata kusaidiana kama maybe una maswali kuhusu birth chart yako. I hope umenielewa vyema.